Saa 12 saa za Afrika ya Kati. Ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Asante kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiza matangazo yetu, na ili kwa kwanza kupata habari zetu kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwin na Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, Yahaya Hussein akiwa anasikiza Baraka1 TV kutoka Dar es Salaam, na ndugu jamaa na marafiki Jacques Baguma, wote wakiwa sambamba kabisa na Baraka1 TV. Matangazo yetu unayapata kutoka Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Nikupa nafasi hii kusikiliza kuna nini huko kwenye mitazamo ya wananchi.
Jambo kaka Rajabu, uko mzima? Ya, nilijaribu kukuita lakini sikukupata, lakini najua na wewe mashughuli za kazi ni nyingi sana. Kwa kweli mimi sisi hatutokage kwenye, tuko hapa Ulaya lakini hatutokage kwenye Baraka1 TV. Tunakuaga pale, vipindi vyote tunavifuatiliaga, unaona. Lakini hii kipindi kia huyu mjamaa guvernere wetu huyo, hii ilikuwa wakati mzuri ya kumtoa, unaona. Huyo mjamaa ni wakati mzuri huyu kumtoa. Sisi Wabembe, Wafurero, Wavira, na sisi ni wakati wetu kutawala ku province, kwa ubaya wala kwa uzuri. Juu ujue kama pouvoir baipanage tu kuipana pouvoir tunaigombaniaga, unaona. Huyu mjamaa saa hizi kwao kumekamatiwa, hana nafasi kwao. Sasa iko natutawala sisi. Hiyo kusema kama anataka kutengeneza ma airport, ile ni kutaka kupoteza pesa za hii kujenga mabarabara. Barabara na mataa na maji zinashindikana kujengewa Uvira mpaka Ubembe. Luanga ile kuna beba watu kila siku. Unaona? Gari kutoka Ubembe kuja Uvira ni probleme. Kisha urukie kwanza kujenga ma airport. Kakaangu, hatusikubaliani na huyo jamaa. Unaona? Ile ni kutaka kupoteza ile pesa ya kujenga mabarabara. Juu onekana kama ashaingia project ya kujenga airport. Airport inapeleka pesa mingi. Kama utashindwa kutafuna kandege, njo utaweza kutafuna nani? Utaweza kutafuna ni sema mbuzi? Haitawezekana. Unaona? Ndugu yangu, mjamaa njo wakacha kumtoa. Jamaa pesa zenyewe tokana zote Bukavu. Bukavu M23 ilifikaga Bukavu, haikupataga, haikutana mu banki ya Bukavu mko hata dolari hata moya. Pesa yote jamaa alipakizaga makunia za pesa akazifusha Burundi. Hiyo pesa alifusha Burundi, basi inapokeza wanani? Ilipokeza watu watumishi wa serikali wenyewe walikuwa tumika naye mpaka saa hizi wenyewe walikimbiaga tangu walikimbiaga kule hawajawahi kupokea. Mimi najua mtu mwenyewe akatumika kwa kabine yake kule mpaka saa hizi hajawahi kupokea ile pesa ya Bukavu. Ilishia pale, akasema ataanza kuwapokeza tena vupya wakishafika Uvira. Sasa walikuwa mpaka gouvernement ya Uvira, na mpaka saa hizi analipaga watu nusu nusu, na wengine habalipiwage, bananyamaza tu juu kwa sababu eti banasubiria kuona kama gouvernement itakuwa sawa. Unaona, jamaa iko anataka kujiweka Mungu pale mwa ile province. Unaona, jamaa njoo wakati na sisi tunataka kumtoa, na sisi tuangalie sasa tunaweza tukajitawala kama ile maelekezo ile kijana wetu akasema tupate province yetu, tupate province. Kama itawezekana kupata province, ule jamaa atoke, ile njoo itakiwa ikue. Hakuna vya kuembelezana kakaangu, naona hakuna kuembelezana. Hauwezi ukashindwa kutengeneza barabara na kilalo ya Luanga na vilalo vingine kisi vinabomoka pale, kisha utatengeneza airport. Airport ya Uvira ilifo tengenezewe kule Kiliba Ondesi ndio kuna kwa nafasi ya airport kule. Utatengeneza airport yaje kama M23 iko pale Sange? Anataka ile msaada ya kuja kutengeneza airport ikuje, ile pesa ikuye, kisha siku mbili M23 ilikamata Uvira, wala inakuja tena atapiga masasi mbili, kisha tena kimbia na ile pesa, kisha bishie tena pale. Unaona? Pesa ya unasikia kidogo ba M23 anataka kushuka Ubembe, wanakimbia pale, ile pesa yenyewe ya kutengeneza airport ya Ubembe ipeleke. Ubembe hakuna barabara, Ubembe hakuna matala, hakuna mai ya mzuri, kisha unaambia unataka kurukia kwa airport. Airport ya Bujumbura siko pale wanatumikisha kila siku ndugu yangu. Ndashimesha katala wasishukie kwa airport yao. Huyo jamaa Aache kudanganya watoto. Unaona? Jamani mwizi. Njoo hivyo ndugu yangu, utanisamee audio yangu nakuwa mrefu, lakini kaka Rajabu, we njoo kioo yetu pale, unaona? Tusikubaliane na huyo jamaa.
Jambo jambo Papa Rajabu, habari gani bwana? Ninawasikiliza kabisa, we na Rejeseko kabisa, ni tunashukuru. Niliwafuatilia asubuhi, niliwafuatilia nikasikia gisi mko mnaonge mnatupa habari kabisa. Mungu awabariki wa ndugu zangu, Mungu awabariki sana kwa hii kazi mko nafanya. Mungu asiwapungukie ndugu zangu. Mnafuatilia nchi yetu sana sana, mnaonyesha uzalendo wa kweli kabisa. Nilitafuta kusema neno moja juu ya gavana wetu Jean-Jacques Purusi. Nilisikia kwamba babunge wanakatala katukatu ya kwamba Jean-Jacques Purusi naomba ademisiona toke ku gouverneur. Sasa najiuliza mara nyingi sasa, wanaposema Jean-Jacques Purusi atoke ni kusudi nani aingie? Nani aingie pale afanye kazi yenye Jean-Jacques Purusi anaweza fanya ni nani? Jo, mimi najua badéputé provincial yetu ya Sud Kivu ni bote wako pale bangali na souci sana sana sana, wako na souci kuona M23 haikurésister tena mu Uvira, haikuendelea kufanya kazi. Usiwazi aseme bako banafanya déclaration juu ya kupenda inchi, hapana. Juu banajua Jean-Jacques Purusi ni moja wapo ya blocage kwao kusudi basifikie malengo waliokuwa nayo na M23. Sasa banapenda adémissionne atoke abo, sasa njo batie ule mwenye anaweza ukubali malengo ya M23. Juu mimi najua sio Wakongomani vraiment, Mungu atusaidie sana zaidi hao wasomi wetu wenyewe wanajisema walisomaka balicenciés bagradués. Mi sione msaada ya masomo yetu ya Kongo hata moja, hata kidogo, sababu mkongomani asili yake anapenda akule yepeke, bamuona anavala yepeke, bamuona anafuga yepeke, bamuona anasomesha yepeke, lakini hajali wetu wengine. Ile njo tatizo tuko nayo nchi yetu ya Kongo, na njo maana vraiment Mungu asipotusaidia, sijue nchi yetu mwisho itaelekeaka wapi. Jean-Jacques Purusi ndio anaweza kuwa na mapungufu yake, sababu naye ni mwanadamu, hatuwezi mtegemea asilimia asilimia, hatuwezi mtegemea, lakini par rapport na jinsi alikuwa anatumika mu Bukavu wakati M23 haijaingia, mbo alionyesha kama ni kameme ni gouverneur par rapport ya wenzake wote wenye walifanya kazi mule par rapport labuda mwenye ali Jean-Jacques alipata alijaribu kuimiter ni Magabe. Magabe huyu mwenye ali M23 eliuwaka njo mwenye alipima kuimiter, ninjo alikuwa na développement ule naye. Mais aba wengine ni bakulai tu, bakuiba mali ya Kongo wanakimbia, bakuiba wanakimbia vile vile. Sasa njo kusema kumtosha Jean-Jacques Purusi haija kuwa kutusaidia sie Wakongomani, haija kuwa kutusaidia juu bale benyi bataingiza pale ni bakina nani, bana maongozi gani, bana msaada gani juu ya nchi? Tukuwe tunachunguza mbele batu baappuyer vitu mbele, baappuyer vitu munafanya uchunguzi kwanza, aba jamaa bana mwelekeo gani, bana mpango gani, ni nini yenye mebapousse kusudi bafikie hatua ya kusema kama gouverneur adémissionne, nini yenye na bapousse?
Sa mnafanya ile uchambuzi, mnafanya ile matafakari, mnapaswa kujua aseme aba watu kwa kweli malengo yao ni mazuri ama ni mabaya. Lakini mie niko najua ya kwamba malengo ya bale ba député na provinciale yetu hayabako mu voie normale, ni babandi bale babandi banaona kabisa Jean-Jacques amebabana, habafikirie vyenye balikuwa banapenda bafikirie. Banaona franga za mingi anabeba maraporo Kinshasa kila mara kila mara, banasema huyu anatukataza tusikule. Njo maana huko nasikia banafanya upingamizi. Nilipenda niseme kale ka kitu, nilipenda nikaseme bamwache Jean-Jacques Purusi amalize mandat yake. Kama batapostulaka nao bapite muingine mandat, lakini basilete misharabaka wakati wa vita, basilete ile misharabaka, njo vile. Na kabla hatuyatosha hii vitu vya kusema badéputé provincial njo batachagula gouverneur, kabla hatuyavitosha kwanza mu katiba yetu yenye bataandika batoshe vile vitu, babitoshe kabisa. Inafaa rais akuwa na nommer ba gouverneur benye batatumika fasi, hapana kusema badéputé njo batachagula mwenye atatumika fasi. Batatuletea bamwizi na babandi njo bakuwe banatumika kusudi nchi endelee kupondekana. Njo vile ndugu yangu, nimewafuatilia kabisa, nimefurahi kazi mnayoifanya kwa ajili ya kutujenga na kututia moyo kwa ajili ya nchi yetu.
Jambo jambo Wakongomani wote, pamoja na Baraka1 TV, pamoja na FARDC Wazalendo, pamoja na rais yetu Tshisekedi, pamoja na wamemba wetu wa saa 12. Big up sana, viva sana Kongo, viva Leopard Congo, Kongo chui, Wanyarwanda kitawauma. Big up. Wakongomani, bwana Rajabu. Yaani kuko point moja yenye umesema hapa. Nilikuwa nakusikiliza vipindi vyote vya asubuhi saa 6, saa 9. Lakini kuna point moja hapo umesema yao Wanyarwanda. Banajuaka kufanya kitu tena baadaye akifanya kitu hicho tena ye anakibadilishaka ni wewe ndio umekifanya. Anakiwekaka kuwewe tu wewe ndio umekifanya, wewe ndio unamtesa, wewe ndio anaweza kuua watu yako, alafu tena baadaye anasema wewe ndio uko namuua, wewe ndio uko namuona mubaya, uko namfanya yao. Wanaona ni tabia yao, hata huku Uganda wanajulikana. Uganda wanajua mzuri sana. System yote yenye iko Mkongo ndio iko mu Uganda. Tuko pamoja. Sasa umeenda ukasema kwa kipindi ya saa 9 hii, ukasema kwamba huyu mwandamanaji huyu wa Mtusi huyu mwenye yuko Washington, wenye waliandamana huko, mwenye alikuwa muonge, sijui ni speaker wao huyu mwenye alikuwa anaongea ni mjinga sana. Walimuuliza, ye mwenyewe alisema kwamba eti FARDC na Wamaimai biko naua Banyamulenge, ndio maana sisi tunaandamana. Bakemuuliza kule Kagame hauwe watu Kongo, eti yeye hajakuja kuongelea hivyo. Tuko pamoja. Ni mtumbavu sana, nilibambiaka aba Banyamulenge mutafukuzwaka Ulaya. Unaona biko nasema ni Mwameriki, lakini hata Sweden mutafukuzwa. Kwenye muliendaka kama warefugee mutafukuzwaka. Tuko pamoja. Nyie bote kwanza, cha kwanza mlizaliwaka wapi? Rwanda. Mkaenda kule mkikimbia genocide ya Rwanda, bangine bakakuya huku Kongo, mkakuya Kongo huko kama warefugee, lakini mlizaliwaka Rwanda kule, mkakimbilia Kongo, alafu huku Kongo mnajiita Banyamulenge. Bata bafukuzaka siku moja, Banyarwanda batafanyaka musako baanze kubakamata. Bale bazungu sio bajinga. Kila umoja batakwambia ulizaliwa mwaka gani, utaongea mwaka wako, jina yako. Alafu pale mkompyuta wako na kodi yenye wananyiga inaleta sasa vyote, mwaka ulizaliwa mwaka gani, ulizaliwa mwinchi gani, uko kabila gani, vyote itavileta. Ulizaliwa Rwanda mwaka wa 1000 hivi, mwaka wa 1000 au 1987, majina yako inaleta pale kompyuta vyote, nchi gani kwenye ulizaliwa, tuko pamoja, hospitali gani, vyote naviletaka, anakuona. Sasa huko Amerika huko anasema huko Mkongomani, Tuko pamoja. Sasa mama huyu mmoja hivi sijui anaitwa Mbabazi alikuja Swiss, alikuja mu meeting sijui alikuja meeting moja huko Swiss, alikimbiaka kule Canada mu genocide ya Rwanda, akaenda Canada tena banamukuta iko mu meeting ya M23. Akiwa meeting ya M23 inamaanisha kwamba yeye ni Mkongomani. Tuko pamoja, ndio Abanyamulenge wenye balitokaka Mkongo, lakini maandishi yake yote alitokaka genocide Rwanda akakimbilia Canada. Bote batarudishwaka, mutarudishwaka tena bana badipoti mpaka Rwanda. Tena Rwanda siku hizi nchi iko na matatizo, wamepiga vikwazo, inaanza kuwa maskini. Ndio mtasikia umaskini, ndio mtaanza kumbuka tulifanyaka mbaya kutania Wakongomani, batawarudishaka. Mkumbuke kwamba Tshisekedi iko 5-5 na Amerika, bako 5 kwa 5.
Jambo Papa Rajabu, ni mkaaji kutoka tena Bukavu. Nashukuru tena kusikia kwa info yenyewe unatupasha, na Mungu aendelee kukutia nguvu. Na fuata hii info ya guvernere wetu Jean-Jacques Purusi kufuatana na ngisi wako wanamfuatilia kumuondoa. Jean-Jacques wakati alikuwa hapa Bukavu, sie hatukumuona hata ubaya yoyote. Jean-Jacques alikuwa ni mtu wa maendeleo, alikuwa ni mtu wa maendeleo sana tena sana. Hii vita njo naenda tuharibishia kila kitu, lakini alikuwa ni mtu mwenye anajikaza kufuatana na maendeleo. Mabarabara alikuwa alishaanza jenga yenye itaingia pave inaingia pave zenye balikuwa napangia zitapita gudro vile vile zilikuwa zilisha anza jengewa, lakini sasa vita ikakuwa haribisha hivi vyote, na hii vita kuharibisha kila kitu, anahamia kule Uvira. Uvira hakuikala kimya, akaendelea. Tuko tunasikia mainfo na hizi mainfo mi zaidi nilikuwa na mi nazisikiliaka kwa hii habari, kwa hii ma information zenye unatupatiaka, tunasikia vyenye viko vinapitikana kila fasi Uvira, kama kuko maendeleo yenye iko naendelea kule tunazisikia. Nilikuwa nasikia kama kule nako alikuwa alishaanza jenga zile mabarabara vya vile, ingawa hizi masekuse za vita kwenda na murudisha nyuma, lakini alikuwa alishaanza tena. Basi sa vile huyu mwenzetu anasema kama Sud Kivu inakuwa ikwako muzimu, ni Sud Kivu ya bamwizi. Wakiona mtu mwenye anatafuta fa maendeleo ule njo banaruka ko mbio. Wakiona mwenye iko mwizi mwenye bataenda banaiba pamoja nabo, ule njo banasema kama ule njo mwenye anajua kazi. Sasa ulizo yangu Papa Rajabu, nasikia kama unasema kama kule anasema kama ilfo muradi wa kujenga aeroporo njo inalomba anzishe kule juu rebele alisha katala lote lote kuachilia aeroporo ya Goma na ya Bukavu. Sasa ulizo make serikali yetu ilishashindwa lote kusema kama maprovince zote haziwezi gombolewa, make zilishashindwa, njo inalomba sasa aeroporo ijengewe Uvira, baache M23 ibakiane aeroporo ya Bukavu na ya Goma. Juu mimi nasikia kama make inakuwa ni kushindwa ile yote, kuona kama juba na rebeli alishakatala kuachilia zile maaeroporo, make inalomba sasa kufungula ingine aeroporo.
Hizi zowe make zinabakia ni fasi ya M23, make ni mpaka njo inataingia manake, Kuna taingia mpaka sasa ya kugabulia M23 parti yake.